Sana naendelea kusimamia bodi ya ligi, inshallah mambo yatakuwa vizuri na utaendelea kutawala katika nafasi hiyo. Mwisho niwaombe ndugu zangu, hatufanyi haya kwa ajili ya kutaka malipo ya kidunia kama wengi wanavyotafsiri sasa hivi. GSM Foundation inafanya charity nyingi na hawafanyi haya kwa sababu ya malipo ya kidunia. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an Al-Karim anauliza hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan? Anauliza, Mungu haulizi ujue. Aya chache sana Mungu amekuja kwa usuli ya kuuliza. Mungu anasema, anaelekeza, anaamrisha, anakataza. Lakini hii kauliza hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan? Je, malipo ya wema sio wema? Maana yake atalipa wema kwa vile wema ulivyofanya mwanadamu. Tunapokwenda kufanya hizi charities, tunapofanya hifla kama hizi za kukaa na ndugu zetu kufutari pamoja, sisi tunategemea malipo ya Mwenyezi Mungu. Haiwezekani shekhe, watu usaidie watu alafu Mungu asikulipe. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu huyu sio mchoyo, atakulipa. Na wakati mwingine hukulipa ziada ya hapa duniani, anaweza akakupa malipo, mzigo ukaongezeka, ukaona biashara zako zinakwenda tu, mambo yako yanakwenda. Achana zile thawabu za peponi tu. Hapa duniani Mungu anakuongezea mzigo. Ndio faida ya kufanya haya mambo. Kwa hiyo tuyafanye haya eti kwa sababu tunatafuta ubingwa, haihusiani ndugu zangu, haihusiani hata kidogo. Naona baadhi, kuna mwandishi kaandika makala ndefu kwamba hii ni kwa sababu ya kutafuta ubingwa, unahusiana nini na mambo ya charity? Ndugu zangu, sisi tunafanya haya tukiamini nchi hii, jamii yetu, Watanzania wanazo changamoto zao ambazo kama sehemu ya Watanzania tunadhani tunaweza na sisi tukasaidia. That's it. Kwa hiyo nawaomba sana, hili hatulifanyi kwa ajili ya ubingwa wa 2022. It's the matter of time. Tunasubiri only one month, labda na wiki zake mbili tu. Mzee Mguto atatuandikia barua nzuri yenye maneno machache, wapi tuwakabidhi kombe lenu. Atasaini yeye, hata mwachia Almas Kasongo. Kwa hiyo hiyo ni no doubt tutachukua ubingwa, tutashinda, no doubt. Nani anaweza kuzuia timu lile lina kina Bangala lina kina Aucho? Nyinyi mnafanya mchezo jamani? Kwa hiyo sisi tukae hapa tufanye hii iftari kwa sababu ya kushinda ubingwa. Ubingwa tunao tu. It's the matter of time guys. Kwa hiyo niwashukuru, niwatakie siku njema. Mnaendelea kupiga kidogo, nimwapigia porojo na nyinyi mpate kustarehe, manake hii sauti ya msemaji mkubwa akisema kidogo inaleta mantiki. Kwa hiyo najua mmepata furaha. Ukimsikia Haji akizungumza roho inatulia. Umeona mmetulia, sababu anasema ni msemaji mkubwa katika Afrika Mashariki, sio msemaji mtoto mtoto. Kwa hiyo niwashukuru tena kwa niaba ya mwenyekiti wangu Msola, CEO na kamati ya utendaji Hersi Said kwa maana ya GSM, tunasema Mwenyezi Mungu awabariki. Tutaendelea kupata mishikaki, kuna mishikaki pale ya mbuzi nimeleta, na kuna mishikaki ya kondoo, lakini nimeleta na njiwa pori pale anachomwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi pale, endeleeni kupata nyama choma baadaye wote kwa wale waandishi. Lakini Shafi, nipe majina ya wenzio, bahasha zenu tachukua. Asanteni sana, shukrani.